Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipofikisha umri wa miaka 12, ammi yake Abu Talib alitaka kusafiri kwenda Shamu kibiashara. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya kusikia kuwa ammi yake anataka kusafiri na kumwacha peke yake, alimng'ang'ania ami yake na kumuomba na kumbembeleza na kumlilia ili waende pamoja katika safari hiyo. Abu Talib kwa kuwa alikuwa ni baba wa kupigiwa mfano kwa mapenzi aliokuwa nayo juu ya mtoto wake, juu ya mtoto wa ndugu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuridhishwa wala hakufurahi kumwona akibakia katika huzuni, majonzi na masikitiko kwa kuachana yeye. Hivyo alimkubalia na wakaambatana sambamba naye katika safari hii. Msafara wa Abu Talib pamoja na wenzake katika wafanyabiashara ulitoka katika mji wa Makka na kuelekea katika miji ya Sham. Lakini walipofika katika mji wa Busra, ambapo ilikuwa ni kawaida ya wao wakifika katika mji huu wanafanya ni sehemu ya mapumziko yao, na mara zote katika safari yao walikuwa wakifika katika mji huu wanapumzika katika sehemu hii. Lakini huyu Bahira ambaye alikuwa ni mtawa wa Kinasara, ambaye alisoma dini ya Ukristo kwa uzuri kabisa, akifahamu nje ndani, alikuwa hana kawaida ya kuwakaribisha Waarabu katika nyumba yake, katika mji wake, katika sehemu yake pindi wanapokuja kisafari. Lakini mtawa huyu baada ya kufika msafara huu alifanya jambo ambalo lilikuwa kinyume na taratibu yake, kwani aliwafata na kuwaomba wafike nyumbani kwake kwa kuwa amewaandalia chakula kama wageni. Wanazuoni wa sira wanasema sababu iliyomfanya huyu mtawa kuwakaribisha kwake hawa Makureish ni kuwa aliona baadhi ya ishara zenye kuashiria kuwa katika msafara wao yumo mtu ambaye si wa kawaida, mtu ambaye amezungukwa na baraka na neema mbalimbali kutoka mbinguni. Hivyo akasema kuwaambia Makureish, inni sana'tu lakum ta'aman ya ma'ashara Quraish, enyi Makureish, kwa hakika mimi nimekutengenezeni, nimekuandalieni chakula. Wa inni uhibbu an tahdhuru kullukum, na mimi ninapenda ninatamani muhudhurie katika chakula hicho nyote mlokuja katika safari hii. Saghirukum wa kabirukum, mdogo katika safari na mkubwa katika safari. Hurrukum wa abdukum, alikuwa mtumwa na alikuwa mtu huru, wote hudhurieni katika chakula. Makuresh baada ya kusikia maneno haya, baada ya kusikia mwaliko huu ambao ulikuwa ni nadra kuupata kwa huyu mtawa, wakastaajabu. Hivyo mmoja katika Makuresh akamuuliza na kusema kumwambia, ya Bahira, inna laka la sha'na al-yawm, ewe Bahira, kwa hakika wewe leo hii una jambo lako leo. Ma kunta tasna hadha fima madha, katika masiku yote yaliyopita hujawahi kutufanyia jambo hili hata siku moja. Waqad kunna namurru bika kathiran, Tulikuwa kila siku mara nyingi tukipita kwako hapa. Fama sha'nuka al'an, una nini wewe Bahira leo hii mpaka umeamua kutualika katika chakula? Bahira akajibu kwa utulivu na kuonesha kwamba moyo wake umekuwa ni wenye kuwapenda wageni wa Quraysh. Akasema, sadaqta, wallahi umesema kweli kwamba sina kawaida ya kukualikeni, walakini al'an, lakini mimi hivi sasa, ahbabtu ikramakum, nimependa nikuwe ni mwenye kukirimuni, wa asnaa lakum ta'aman ta'kuluna minhu, na nikuandalieni chakula ambacho mtakula ndani yake. Basi Makureish wakakusanyika wote pamoja na Bahira, isipokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yeye alibaki na hakudhuria kutokana na umri wake, kwa kuwa ulikuwa ni mdogo. Na mialiko kama hii huwa wanahudhuria watu wazima, si watoto, kama ilivyokuwa ada katika zama zao wakati huo ambao ndio alikuwepo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Basi Bahira alipotizama katika waliohudhuria hakuona chochote katika mambo aliyodhani huenda atayaona kwa ujio wao. Hivyo akawauliza Makureish, ya ma'shara alqaum alam yatakhallaf minkum ahad, enye kundi la watu, hajabakia nyuma mmoja wenu, hamjawacha mmoja wenu ambaye hajahudhuria katika wito huu? Wakasema, ma takhallafa anka ahadun, hakuna yeyote katika sisi ambaye hakuhudhuria katika huu mwaliko wako, illa ghulamun, isipokuwa mtoto mdogo, huwa ahdathul qaumi sinna, ambaye ni katika watu wenye umri mdogo sana. Takhallafa fi rihalina, yeye amebakia katika msafara wetu. Bahira akasema, mwiteni na yeye aje apate chakula pamoja nasi. Bas Al-Harith bin Abdul Muttalib akaenda kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofika Bahira akawa anamchunguza kwa muda mrefu, kisha akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam as'aluka billata wal uzza an tukhbirani amma as'aluka anhu, ewe kijana, na kuomba kupitia kwa Lata na Uzza, miungu mikubwa katika miungu ya Makureishi, na kuomba unijibu katika kila nitakalokuwa ninakuuliza. Na Bahira alitumia kiapo hiki baada ya kuona Makureish wakitumia sana kiapo hiki katika mambo yao waliokuwa wakiyazungumza. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu na kumwambia Bahira, la tasalni billata wal uzza fawallahi ma abghadtu shay'an qad bughdahuma, nakwambia usiniombe wala usiniulize kwa kutumia jina la Lata na Uzza, kwani kwa hakika na apa kwa Allah hakuna kitu nilichokichukia machukizo makubwa sana kama nilivyowachukia Lata na Uzza. Hivyo Bahira akasema, billahi an tukhbirani amma as'aluka, basi nakuapia kwa Allah unijibu wa kila ambalo nitakalokuuliza. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bahira, salni amma bada laka, niulize chochote ambacho unachotaka kuniuliza. Basi Bahira akawa anamuuliza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam vitu mbalimbali kuhusu hali yake, naye Mtume katika umri mdogo kabisa alikuwa akimjibu kwa usahihi majibu ambayo yalikuwa yakisadikisha anayoyafahamu Bahira juu ya sifa za Mtume ajaye. Kisha akamfunua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika bega lake na akauona muhuri wa utume kama ulivyotajwa katika vitabu vitakatifu alivyokuwa navyo Bahira. Baada ya kujiridhisha juu ya utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akamgeukia mzee Abi Talib na kumuuliza, ma hadha alghulamu minka, ewe Abi Talib, huyu kijana ni nani kwako? Akajibu mzee Abi Talib, ibni, huyu ni mtoto wangu. Bahira akasema, ma huwa ibnuka, la, hapana, huyu si mtoto wako. Wama yanbaghi an yakuna lihadha alghulam abun hayyun, na wala haiwezekani akawa huyu kijana ana mtoto, ana baba yake ambaye yupo hai, haiwezekani kabisa. Hivyo Abu Talib akasema, fa innahu ibni akhi, huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Bahira akamuuliza, ma faala abuhu, nini amefanya baba yake? Aina abuhu, yuko wapi baba yake? Abu Talib akajibu akasema, mata wa ummuhu hamilun bihi, baba huyu mtoto alikufa hali ya kuwa mama yake akiwa ni mjamzito mwenye mimba ya huyu mtoto. Bahira akasema kumwambia Abi Talib, sadaqta, wallahi umesema kweli, lakini arji' bi ibni akhika ila baladik, rejea na mtoto wa ndugu yako katika mji wenu. Wahdhar alayhi alyahud, na hadhari sana mayahudi juu ya huyu mtoto. Fawallahi, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la in raauhu, lau kama mayahudi watamuona huyu mtoto, waarafu minhu ma araftu, na wakayafahamu mambo ambayo nimeyafahamu kutoka kwa huyu mtoto, la yabghunnahu sharran, kwa hakika watamtakia shari sana huyu mtoto, watamfanyia kila aina ya ubaya huyu mtoto. Fa innahu, kwa hakika, sayakunu libni akhika, atakuwa huyu mtoto wako, huyu mtoto wa ndugu yako, sha'nun kabir, atakuwa na shani kubwa sana katika maisha yake. Hivyo kuwa makini naye, mlinde, muhifadhi, hakikisha unamweka mbali na Mayahudi. Hivyo Abu Talib baada ya kumaliza biashara zake akafanya haraka sana kurudi katika mji wa Makka ili kumhifadhi na kumlinda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutokana na vitimbi vya Mayahudi. Lakini nini kiliendelea katika maisha ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya safari hii, baada ya ammi yake kujua nini shani aliyokuwa nayo Muhammad na upi utakuwa mustakbal wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Hii ni habari nyingine. Ungana nami katika wakati ujao ili kufahamu nini kiliendelea katika maisha ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika wakati mwingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.